Mimi kukutana kwenu na kufanikisha tukio hili kumetufurahisha kupita kiasi. Kama nilivyosema huko nyuma, kwanza mmenikutanisha na mwalimu wangu, rafiki yangu Dr. Shine ambaye alinifundisha, lakini Professor Shine, lakini vile vile kuna vitu common kwenye hizi familia. Kwa upande wa Mike kuna shangazi Vicky ambaye ni jirani yangu pia kule Mbezi Beach, na kwa upande wa Catherine kuna shangazi Vicky ambaye ni dada yangu. Kwa hiyo kuna vitu common kama vile Mungu alikuwa amepanga. Naamini kabisa na mama yake mzazi pia Vicky. Kwa hiyo kuna majina humu tutapata na wajukuu Vicky. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi naona kabisa ni ya baraka, kama walivyotangulia kusema rafiki ya baba yako pale, tunawatakia maisha mazuri, mpate baraka tele, mpate uzao wa kutosha, na kama alivyosema mzee aliyetangulia hapa, mwalee uzao huo katika kuucha Mungu. Baraka zote zinatoka kwa kuwapenda wazazi na kuwa mcha Mungu. Catherine mwanetu, Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu, alafu akasema si vema mtu huyu akakaa peke yake, nitafanya nini? Nitamfanyia msaidizi. Tunakuomba mwanetu uende ukawe msaidizi mzuri kwa Mike. Mike ni kichwa cha nyumba, lakini kichwa kinabeba na shingo. Sasa shingo ndio inaelekeza kichwa kielekee wapi. Kwa hiyo uwe msaidizi mzuri kwa Mike, umuongoze. Wanasema kila kwenye mafanikio ya mtu kuna mtu pembeni. Kwa hiyo uwe msaada mkubwa sana kwake, uwe upendo kama walivyokupenda wazazi wako. Mimi nafikiri sio siku yangu ya kuongea sana, niishie hapo, lakini niwatakie maisha mema yenye mafanikio tele.
MC Kato Kisha baby.